Mchezo wetu tunaonesha sasa hivi ni samba tu. Umeona? Na samba wenyewe mshaliona. Umeona bwana? Nasema huko mbele ni hatari. Ni hatari huko mbele. Kwa hiyo hapatoshi kwa ile samba inayochezwa. Mimi mwanake nishakwambia ile ndio Brazil bwana. Ile ndio Brazil.
Kama mwalimu kashaipata timu hiyo.
Kabisa. Kabisa. Angalau kuna baadhi ya wachezaji wengine wameumia, lakini mimi nakwambia ni kwa timu yangu mimi sina wasiwasi wote. Umeona? Hiyo raundi ya kwanza tunakwenda huko nje tutafanya vizuri kabisa nakwambieni.
Mtani anashinda na wewe unashinda. Ligi inazidi kuwa ya moto.
Kabisa, mtani atashinda na mimi nitashinda. Tukija hapa mwana mimi nasema safari hii mtani sijui. Umeona maana mpira huwezi kutabiri, lakini mimi nasema safari hii mtani hatoki.
Atoke
Atoki.
Hatoki kabisa mtani.
Yaani mkutano mwezi wa 4 mtani atoki.
Kabisa. Kwanza tutakuwa Ramadhani tushamaliza. Umeona bwana, tunaingia kwenye mapambano sasa. Nakwambia mtani safari akikaa vibaya nampiga hata saba.
Nini kinakupa matumaini hivyo mzee Mchacho?
Mimi nakwambia wachezaji sasa hivi wachezaji wote wazuri. Umeona bwana, anayetoka huyu anaingia huyu, anayetoka huyu, ni wachezaji wote wazuri. Umeona, na ile samba ni hatari.
Matumaini ya ubingwa vipi?
Matumaini ya ubingwa bado tunayo. Kwa pointi hizo 6.
Sasa wale wanashinda na nyinyi mnashinda.
Wala sio na wasiwasi, watapotea tu.
Wala watapotea.
Watapotea wale. Nguvu za soda hizo.
Mbona usemi nyinyi mtapotea?
Si hatupotee, mimi nakwambia ile nguvu ya soda watapotea tu wale. Watapotea mtani. Mwana mimi nachukua ubingwa.
Mtani anahesabu mechi 6 kuwa mabingwa. Katika hizo mechi 6 anakuhesabu na wewe, haikutishi?
Hainitishi kabisa. Safari asahau kabisa kama kwangu mimi atachukua pointi 3 atachukua ubingwa. Asahau. Hata kama atachukua ubingwa lakini kumfunga mtu mimi nitamfunga.
Wakati mwenyekiti mpya ambaye alikuwepo na wanasimba mmeendelea kumwamini Murtaza Mangungu anatangazwa kuwa tena mshindi. Wananchi baadhi walishangilia kwamba mmemletea mwenyekiti yule yule ambaye katika utawala wake hakuweza kupata matokeo muhimu ambayo wanasimba mlikuwa mnayasubiri.
Basi safari yatapatikana matokeo mazuri. Yanapatikana matokeo mazuri sana. Hatutakubali Yanga tufunge.
Sasa kipi kilikuwa kinawakwamisha katika kipindi cha nyuma?
Wakati wa nyuma alikuwa anatukwamisha kutokana na baadhi ya wachezaji kuumia umia, umeona bwana. Ile ndio ilikuwa inatukwamisha sana. Lakini safari hii tumejiandaa vizuri, umeona bwana. Na hatuna, mimi sina wasiwasi wote.
Mzee Mchacho, bila shaka umeshuhudia mechi ya jana ambayo ni kama kioo kuelekea kwenye mechi ya kimataifa ya inayofuata, kwa maana ile ambayo tutakwenda kucheza dhidi ya Horoya. Umeonaje mechi ya jana? Inakupa tafsiri ya namna gani kuelekea kwenye mechi hiyo?
Ile mechi ya jana ni kama mechi ya kirafiki, umeona bwana. Na kwa bahati mbaya kuna baadhi ya mchezaji wetu mmoja jana kaumia, umeona bwana. Hawakucheza mpira ule kwa nguvu, umeona bwana. Ile kama ni mazoezi, lakini wale jamaa wanakwenda za South Africa huko unacheza na Sundown na sisi tunaelekea huko kucheza huko, mambo yatakuwa mazuri kabisa nakwambia.
Kwa hiyo hamna wasiwasi wowote.
Mimi sina wasiwasi wote. Umeona?
Majeraha ya wachezaji ambao wamepatikana jana, nimeona Baleke, nimeona pia Sakho, Okra kama wametoka na majeraha, yanawapa wasiwasi wowote?
Mimi sina wasiwasi wote kwa sababu ni wachezaji wote tumewasajili, wachezaji ni wazuri. Umeona? Angalau wale wengine wameumia, wengine watafanya vizuri tu. Hamna chochote. Na pengo lote ashalijua mwalimu wetu kutoka Brazil, ashajua pengo, atajua kuchezesha huyu nani, huyu nani, na tutafanya vizuri. Tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie twende salama, turudi salama na tupate ushindi. Kufungwa nje ni mbaya kwa raundi ya kwanza. Bora saa nyingine utoke hata draw. Umeona? Na wakija hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Na mimi namwambia mtani na yeye ajitahidi. Umeona bwana? Kama nilivyosema kila mtu abebe mzigo wake.
Sasa hivi kila mtu abebe mzigo wake, hamna kupokea wageni.
Kabisa. Hakuna kupokea wageni. Umeona bwana? Kama yeye atapokea shauri yake. Umeona bwana? Lakini naona hapa kupokea wageni hamna tena. Umeona bwana? Kwanza kwa mkitiki kwamba sisi wote ni Watanzania.
Sasa.
Umeona bwana? Na tukishinda Simba sifa Tanzania, ikishinda Yanga ni sifa Tanzania. Lakini sasa kwa ushabiki ndio natokezea kwamba fulani akifungwa wanachama fulani wanafurahi, fulani akifungwa wanachama upande mwingine nao wanafurahi. Umeona? Lakini sisi wote ni wamoja, tufanye vizuri, umeona bwana, tusonge mbele kwenye mashindano haya.
Sio kila saa sisi tunakuwa washindikizaji tu wa mashindano. Umeona bwana? Tufanye vizuri, tujue moja hapo. Umeona bwana? Tujitahidi. Simba ingia kwenye fainali, Yanga nao ingia kwenye fainali.
Kwani wewe mzee Mchacho, mpinzani akifunga utashangilia?
Kwa mambo kama haya bwana, tuyawache pembeni haya.
Ah, sasa hivi mnaweka uzalendo.
Umeona? Uzalendo tuyawache mambo haya kabisa.
Sasa
Kama baadhi watu wengine wana chama wengine, lakini mimi mara kwa mara mimi nasema kweli sasa. Mimi nataka Simba ashinde, nataka na Yanga ashinde vile vile.
Sasa mzee Muchacho unasema masuala ya uzalendo. Wananchi zile TP Mazembe utaenda Benjamin Mkapa?
Nitakwenda mwa bwana, wakinialika nitakwenda, wala sina wasiwasi. Sasa sijajua hiyo mechi itakuwa lini mwa bwana, kwa sababu hapa katikati mimi natoka nje.
mechi ya tarehe 19 hiyo.
Tarehe 19 nitakuwa siko nchini.
Ah, utakuwa haupo nchini.
Nitakuwa siko nchini, nitakuwa niko nje.
Kwa hiyo labda mechi nyingine ndio unaweza ukaenda.
Mechi ijayo naweza nikafika, nikaja uwanjani. Kwani mimi nakuja mechi za Yanga nakuja kama kawaida.
Lakini basi unawaombea.
Naombea mimi naombea ni wafungwe. Mimi siombea wafungwe, mimi naombea washinde bwana. Kwa nini?
Sasa.
Kwa nini waombe?
Kwa unatamani waendelee kuwaombea, wataweza?
Wao ndio waweze sasa. Ikiwa wao wameingia kwenye stage wajitahidi nao waweze. Umeona bwana? Sio kwamba wao tena wakaenda huko tena tutie aibu wanarudi tena. Umeona? Kila mtu abebe mzigo wake mwanangu.
Lakini kikosi chao kikiangalia vipi? Si unashuhudia mechi zao za ligi, wana uwezo wa kushindana kwenye hatua hii?
Wanaweza, timu yao sio mbaya Yanga.
Ah.
Yanga timu nzuri.
Sawa sawa.
Umeona? Wanaweza. Umeona, bidii na wachezaji wajitume tu. Upande zote mbili, Simba wachezaji wajitume na Yanga wachezaji wajitume.
Kwa hiyo wakiongeza bidii, kujituma na kuvaa ule uzalendo, shughuli imeisha.
Ah, kabisa. Umeona bwana? Lakini sisi tunakuja pale uwanja wa Taifa tena tunachekana. Umeona bwana? Hayo toka maendeleo ya nchi hamna tena.
Sawa sawa.
Umeona bwana?
Tumeona usajili mpya Simba Sports Club Muchacho, Jean Baleke, lakini pia ana nyota wengine ambao wameingia wakina Saido Ntibazonkiza, na yule kijana kutoka Zanzibar. Sasa kikubwa sasa hivi wana Simba ni hatua ya nusu fainali. Kikosi hichi chini ya Robertinho, moja ya walimu ambao wanasema kwamba mashabiki wanasema ni moja ya washangiliaji wazuri kweli kweli. Tutegemee kuona wana Simba wakivuka ile sehemu ambayo mnaitamani
Kabisa. Kwa hiyo yeye mwenyewe kashatuhakikishia. Kwa nini tusiweze kuingia nusu finali mpaka finali? Yeye mwenyewe katuhakikishia yule kocha. Umeona? Na yule kocha mwenyewe wenyewe mnamuona anaposhangilia, anatia shamra shamra. Umeona bwana? Kitu kile kinaleta maana mpaka sisi wenyewe wanachama wa Simba, umeona wapenzi wa Simba tunafurahi vile vile. Kocha sio anakaa kwenye benchi kama bubu bwana. Umeona bwana?
eh?
Kocha sio anakaa kwenye benchi kama bubu. Yule ndio kocha kusikia anaposhangilia vile. Umeona?
Makocha wanatakiwa vile.
Umeona bwana? Nyie muone makocha Ulaya saa nyingine. Umeona bwana? Au Mourinho zamani umeona anaposhangilia. Umeona anataka kuingia mpaka uwanjani saa nyingine. Sasa kocha kama yule bwana ni mzuri.